Barabara hii Makete tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Uongo kweli? Tumeisubiri kwa muda mrefu sana, na mapesa yaliyojenga barabara hii yametajwa hapa ni mabilioni 100 na au 200 na kwa kilomita zote 107. Ni mapesa mengi kweli kweli. Barabara hii Makete tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Uongo kweli? Tumeisubiri kwa muda mrefu sana, na mapesa yaliyojenga barabara hii yametajwa hapa ni mabilioni 100 na au 200 na kwa kilomita zote 107. Ni mapesa mengi kweli kweli.
Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejikita zaidi katika kuimarisha hii sekta ya mawasiliano, kwa sababu hii sekta ya mawasiliano ina sifa tatu. Kwanza, inampatia mwananchi haki ya kuwasiliana. Pili, inaweza kumsaidia katika kuimarisha uchumi wake, na tatu, kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika kupitia mawasiliano haya. Kwa hiyo tunaamini kupitia hayo tutaendelea kushirikiana na wananchi kuhakikisha yote haya yanafanyika kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Fedha hizi zinazokuja zilizopitia kwenye mradi wa TASAF kwa ajili ya kujenga madarasa haya ni fedha ambayo ameitafuta yeye Mheshimiwa Rais, lakini yeye amezitafuta fedha kwa ujumla wake kuwaleteeni nyinyi kuondoa kero mbalimbali, ila Tandala huku anayejua kuna shida kubwa, Mama Samia katafuta pesa nyingi, lakini iweze kuelekezwa Tandala.
Uzuri ahadi zetu zote hapo Kitulo na Ujuni zimeenda vizuri. Maana tunaingia hapa hakukuwepo na kituo cha afya, sasa hizi kipo. Lami haikuwepo. Haya maji kukawa na maneno maneno, mradi hautakuja, mradi kikaenda kikarudi, kikapanda kikashuka. Ujuni wewe, mradi upo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupatia milioni 867 kijiji cha Ujuni na Nkenja kwa ajili ya maji, mradi utakaotekelezwa ndani ya miezi 6. Mkandarasi natakiwa tukabidhi mwezi wa 9 mradi wetu, wananchi waweze kupata maji.
Lakini zaidi ya yote kabisa nataka nipongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu. Sisi sote ni mashahidi, tunaona kazi anazozifanya ni nyingi, lakini sio kazi tu anazozifanya, tunaona kila wilaya anagusa kuhusu shughuli za maendeleo. Na leo haya yaliyotukusanyika hapa, yaliyotufanya tukusanyike hapa ni kwa sababu ya shughuli za maendeleo anazozifanya. Tunaona utiaji wa mikataba hii muhimu kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na shughuli zinaendelea. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati anasema nataka kumtua mama ndoo, hasemi kwa maneno, anamaanisha kwamba maji mtafuata mbali. Anamaanisha ya kwamba maji lazima yasogee karibu ndani. Saplano oe! Akina mama oe! Katika nchi yetu. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa miradi hii ambayo inaendelea katika nchi yetu. Miradi mikubwa na ya kimkakati kabisa katika taifa letu, na miradi hii imewafikia wananchi wa Makete kuhakikisha kwamba tunaimarisha na kuboresha mawasiliano nchini. Tunajua ya kwamba mawasiliano nchini ni nyenzo muhimu ya kupashana taarifa katika nchi yetu, lakini na kupata taarifa zingine za kidunia katika maeneo yetu. Kwa tunaamini ya kwamba sasa Tanzania inaenda kutoka sehemu ilipokuwa kwenda kuwafikia watu wengi zaidi ambao kama jinsi itakavyowezekana. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa watu waanze kuishi kidijitali.
Kwa kazi ambayo DC, mkurugenzi na timu ya halmashauri wanaifanya kwa ajili ya wilaya ya Makete, ikiwemo kutumia resources za halmashauri kukamilisha haya mambo, tunahakikishia kwamba tutamaliza mapema iwezekanavyo. Na sisi kwa nguvu yetu ndani ya halmashauri tutawasupport wananchi tuweze kuona fanya nini hii miradi inaenda na kukamilika vizuri. Niwapongeze sana wananchi wa Mang'oto.
Halmashauri ya Wilaya Makete imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 233 kwa jumla ya vikundi 13 vya wajasiriamali. Kati ya vikundi hivyo, vikundi 9 ni vya vijana na vikundi 4 ni vya wanawake. Na kwa mara ya kwanza katika utoaji wa mikopo hii tumeenda mbali zaidi. Katika vikundi vya vijana hivyo 9, vikundi 6 vinahusisha vijana waliojiunga pamoja kwa ajili ya kulima kilimo cha ngano. Kwa kuanzia tumewakopesha shilingi milioni 100.
Tunatarajia kujenga ofisi ya halmashauri. Eneo hili lina ukubwa wa ekari 2.5. Tunatarajia kujenga jengo la ghorofa moja litakayokuwa na ofisi 79. Tutakuwa na kumbi ya mkutano juu na chini.
Mama Samia oye! Mama Samia unatupenda bure. Umetupa maji, umetutua ndoo wanawake kichwani. Kuanzia leo umerudisha ndoa zetu zilizoharibika kwa ajili ya maji.
Wanasema wakina mama hawawezi. Kati ya kiongozi ambaye mimi nilikuwa huyu anaweza kafahamu. Mimi nikaambia mwacheni mama afanye kazi kwa sababu wanaume hawawezi kufanya kazi. Mama anajua kugawa pesa, ndio maana tumepata hata Ipelele. Anajua mahitaji ya kila mtu.
Mimi unipelekee salamu zangu.
Mama. Sio wanaume, wanaume unajua ni wagawaji wa pesa. Lakini mama anajua huku kuna njaa, huku kuna njaa, huku kuna njaa. Samia Suluhu Hassan tunaomba aendelee kufanya kazi vizuri. Wanaume wakae pembeni, wasubiri muda wao, wasubiri miaka mingine, wasubiri muda wao. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Na sisi tunajua kwamba atakuja kufanya mambo makubwa, tunamwombea awe na uzima, afanye kazi vizuri.
Mwalemi sana ndilemya sana serikali, mwalemi sana ndala jitu vitu. Ndita mwalemi ndisuka makavele na kadatu, mwalemi ndandele jondisone anakasi jovine kavana.
Anashukuru sana kwa mradi huu wa maji, anashukuru sana. Anasema kwamba hata kifa yeye, kuna mwanamke mwingine atakayefuata mgongoni mwake atachota maji. Anashukuru sana huyu mwanamke mwenzangu.
Mimi nishukuru sana sana kwa ajili ya mradi huu kweli, maana kweli tumepata tabu kwa muda mrefu. Ukitoka huku uende mtoni, mtoni maji yanasumbua, hayapo. Umechoka kutoka shambani, unafika nyumbani hakuna maji. Kwa kweli tumshukuru sana Samia, tunamshukuru sana mama yetu, tunaomba, tunamshukuru sana.